Just 1 minute. In the meantime, tell me you something. Tell me your name and which media you work for. I start knowing you. Now they are shy. Eh? We go. Next day we continue.
Mambo vipi kaka?
Ah, niko vizuri.
Uko fresh?
Niko fresh.
Nakuona upo na jezi yako uzi wa Barcelona, FC Barcelona.
Bana.
Tumeona pale kocha Pablo Franco alivyoona uzi huu wa Barcelona akasikitika kidogo, alafu baada ya kusikitika akawa na hamu ya kutupia maneno. Kwanza wakati anasikitika, wewe ulikuwaje kuwaje na pengine ulikuwa unatazamaje ama ulipokeaje namna alivyokuwa anakutizama?
Ah, niliona ameweka sura ya utani. So naelewa upinzani uliopo kati ya Real Madrid na Barcelona kwenye La Liga na michuano yote ambayo akikutana. Na yeye press iliyopita mchezo wa ligi kuu dhidi ya Ruvu Shooting alikuwa anafahamu Ruvu huku jina lao la utani ni Barcelona ya Bongo. Kwa hiyo alisema hata kama wanaitwa Barcelona ya Bongo, yeye anachokitaka ni kuifunga hiyo Ruvu kwanza, ataamini ameifunga Barcelona na atakuwa na furaha sana kwa sababu yeye amejitambulisha ni shabiki wa Real Madrid. So unajua alivyoniona jezi ya Barcelona na yeye ni shabiki wa Madrid, akaleta ule utani wa kisoka kuona kwamba huyu bwana vipi analetea jezi ya wapinzani wake kule nchini Hispania. So nilichukulia kama ni eneo tu la kunogesha kwenye mpira, unajua upinzani sio wadui. Kwa walivyotazama jezi ya Barcelona.
Pengine sasa wewe ni shabiki wa Barcelona bila shaka, na unawafikiriaje Real Madrid hasa katika namna wanavyocheza hivi sasa na ligi inavyoendelea kule nchini Spain?
Kwanza mimi ni shabiki wa Real Madrid.
Ilikuwaje ukavaa jezi ya Barcelona?
Hii jezi nililetewa zawadi na 2K Sports. Ni mtu ambaye anatufuatilia sana kipindi chetu cha Kipenga na Kipenga Extra pale East Africa TV na Radio. So akatuletea zawadi kwa watu ambao anathamini mchango wetu. So zawadi huwezi kuchagua. Kwa hiyo imekuja jezi ya mahasimu Barcelona, sasa ikabidi niivae, sina namna. Lakini kwa kuzungumzia mwenendo wa Real Madrid, of course wana mwalimu ambaye anajitahidi kutaka kuirudisha timu kwenye makali yake ilipofika. So far naona hapa kwenye track nzuri ya kufanya transition ya kikosi.